Hamjamboni wapenzi wa bunge, na wakaribisha kwenye The Original East Media, na kama kawaida mimi ni Kawe. So welcome guys. Actually I feel like I haven't been around like for 2 weeks. Anyway, so kama uja subscribe kwenye channel yetu, tafadhali na kuomba usubscribe na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote punde tu kinapotufikia. Anyway guys, I wasn't planning to make a video but I had to do this. Why? Basi kama kawaida Original East amepost kwenye, I mean OG amepost kwenye Instagram yake video ya Hamisa Mobetto akiwa na nani? Akiwa na Freddy Vunjabei. So guys, I had to go through the comments because I knew in these comments, yani utacheka hadi mbavu zitakuuma. So these are the kind of things I had to read in that place. Eh? Oh my god, oh my god, oh my god. I want you guys to read with me, to listen with me, to check kwa pamoja. So actually people didn't have nice words for Hamisa. Like 70% of the comments are negative about the whole thing. So guys, tuchekeni kwa pamoja. I actually went through the comments. So I'm going to read for you so that we can laugh a little bit together because nilikuwa nacheka mimi. Hello, hello. So kuna huyu mmoja ameandika, "Did she got work done on her body? It looks different." Alafu watu wakamjibu hapo chini wakamjibu, "Thighs and hips don't match as eh? Don't match same as Kim Kardashian." Oh my god. Alafu huyu akaandika, "Exactly. Her body looks weird." Oh my god. So mwingine akaandika, "Hivi ni mimi tu ninayeona tako la Mobetto limekuwa ngumu, halina ushirikiano na nyonga au ni wivu tu unanisumbua? Zamani lilikuwa moto." Yaani kumaanisha tako la Hamisa hapo zamani kabla alijafanyiwa kitu lilikuwa fire, which is true. Hamisa shape yake before ilikuwa fire moto. Eh? So mwingine akaandika, hata mi sijaelewa, vipaja vidogo halafu kajazia hapo juu tu, ngoja apost picha sasa, shape namba 8. Okay, mwingine akaandika, "Mbona matako ya Hamisa kama amevaa diaper?" Naumwa. Alafu akaandika, "Hamisa kama robot." Alafu huyo akaandika, "She's so cheap, yani unaringaje na mume wa mtu?" Alafu mwingine akaandika, "Kesho kutwa tayari hapo mimba." Ah, huyo alimaanisha yani si Hamisa akosi kuzaa na watu wenye pesa. Sasa kesho mtamsikia na ujauzito wa Freddy Vunjabei. Biashara hiyo. Ila kigodoro bwana, kwa nini kinaumbua watu? Hamisa kile kigodoro wanaume wake, Hamisa kile kigodoro wanaume wake wanamstiri kwa mengi jameni. Oh my god. Alafu huyo akaandika, "Kavaa kigodoro kikubwa." Ai jamani wabunge. Ai, hey. Mitako yake mbona sijaisoma? Kawa na shape kama ya Kim Kardashian, alafu akaweka ile alama ya, alafu akaandika, "Wewe dada, Mungu atakuaibisha ipo siku." Yaani mtu anasema Hamisa Mungu atamwaibisha siku moja. Lile tako na hips limeenda wapi? Jamani Hamisa, unatufanya mazoazo wae. Hapo akaandika, "One minute Domo is fucking her and the next minute a married man now. Wow." Alafu akaandika, she's like toilet paper. Nani ameona kigodoro kwa kilio la Hamisa?
Shepu anayo ila kaitengeneza. Hamisa hana namba 8, uwaga anatako hiyo namba 8 kaitoa wapi? Lakini I think she had namba 8 before actually. Maanake alikuwa na shape moto. I think she had namba 8. Tako lake kubwa mara mara ndogo. He? Kigodoro kimezidi leo. Inaonekana sio watu wengi wamefurahia sana. Especially wakati Hamisa akapost picha ana shati ambalo linaonekana linafanana na shati ambalo Freddy mwenyewe alishawahi post kama amevaa. Alishawahi post picha amevaa shati linafanana na lenye Hamisa alilopost picha amevaa. So watu wakaassume lile shati ni la Freddy Vunjabei. And actually kuna mbunge kanitumia barua ndefu, ngojeni niwasomee hiyo barua kutoka kwa mbunge. Amesema tuwapazie sauti, and that's why I'm going to read hii barua kutoka kwa huyu mbunge. So huyo mbunge aliandika hivi: Samahani Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha hoja yangu kwenye bunge lako tukufu. Spika, najikuta nasikia uchungu sana kwa mwanamke mwenzetu mke wa Break Price. Najaribu kuvaa viatu vyake lakini hapana. Jamani, mwanaume anamdharau mkewe kiasi cha kutoka na kimada na kimada kimada. Anaringa kabisa mtandaoni na nguo ya mwanaume. Hapo akirudi nyumbani mke afue hiyo nguo. Mamae, unatamani umpe mtu kisu cha kunduni walai. Let's stand kama wanawake kukemea huu ukatili. Jamani, yule dada sijui ana hali gani. Hawa ma celebrity wamekazana kuroga wanaume zetu. Yaani mimi kumamae nije nione mngese mmoja anamnyemelea mume wangu, nitamvizia siku mpaka nyumbani kwake nimtie kisu cha kinyeo. Oh my God, alafu akaweka in brackets akaandika wabunge makofi rwa rwa rwa. Yaani kuna wabunge wendawazimu. Asante Mheshimiwa Spika, naomba tupazie sauti kumtetea mwanamke mwenzetu mke wa Break Price. Kimada akatwe kinyeo. Huyu mtoto anapenda kutesa sana mioyo ya wanawake jamani. Ka I stand with the wife. Hash. So guys, I think people are not so happy about Hamisa, her relationship with Freddy Vunjabei. But I think Freddy mwenyewe ni kinda a playboy. So I don't know how people can help the wife. We really don't know the relationship about Freddy and the wife because Freddy mwenyewe hajaionyeshana mke wake, so nobody even really knows if it's just baby mama or is a wife. Nobody really knows. Yeah, because Freddy yuko hapa, yuko pale, wote wadada wa mjini wanataka walale na Freddy. So it's not only Hamisa alone, but Hamisa yeye alikuwa anataka prove a point and she has proven the point. So yeah. Lakini nimesema wacha tu ni waletee kidogo niwasomee mcheke kidogo. So yeah guys, Hamisa, of course Hamisa alifanya surgery, but I think it's unajua kufanya surgery huwa wanakutoa mafuta kutoka kwenye ma hips nini, wanaweka kwenye, wanakutoa kwenye tumbo, wanakuweka kwenye matako. So it's normal that matako yatatuna kama mpira yakuwe round. That's why mnaona matako yametuna. So alafu kuna nguo yenye ukivaa itakuwa imedefine so much. But anyway, maybe ni ukweli amevaa kigodoro, but all I know is that she did, alifanya liposuction na akafanya hiyo Brazilian butt lift na mafuta yake. So unatolewa huku kwa tumbo, unatolewa kwenye mapaja, na unajua ukitolewa kwenye mapaja that means that your thighs are going to be thin. Ndio sababu unaonanga kina Kim Kardashian, kama Kim Kardashian hivyo miguu yake iko vile. Sababu umetolewa mafuta, mapaja yanakuwa membamba, inakuwa ieleweki, yani inakuwa haiko proportional. Unajua Mungu akikupa tako kubwa atakupa paja pia ndio ikuwe proportional.
Lakini Mungu hakuna venye anaweza akakupa mlima wa tako alafu akupe mipaja membamba, because it can't go together. So mpaka Mungu akiumba anaumba in his own image. So anaumba kitu ambacho you can look at, eh? Something you can define. So yeah, that's what happened, eh? Anyway, guys, ni hayo tu kwa sasa. Kama huja subscribe, tafadhali mpenzi mbunge na kuomba usubscribe na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote punde tu Sera anapokuletea hapa kwetu mezani. Mpenzi mbunge, usisahau kucomment, kulike, kushare. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out, kwa herini.